Wetu wa madini Sultan Ali Hassan Joho, magavana walioko hapa, maseneta, wabunge, wajumbe wa mabunge ya kaunti na viongozi wote wa nyanjani. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi tumshukuru leo Mheshimiwa Ali Hassan Joho kwa kutualika hapa kwa birthday ya kwanza tangu baba aage dunia. Mungu aiweke roho yake mahali pema pasawa. Kuna msemaji mmoja amesema ya kwamba ni kama wazimu wazimu hivi kusherehekea birthday ya mtu aliyekufa. Ni uongo. Mwezi uliopita tulikuwa tunasherehekea siku ya kuzaliwa sisi wa Kristo kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu, na Baba Raila Amolo Odinga ndiye mwingine ambaye tunasherehekea birthday yake baada ya kufa. Na ningependa kusema kwamba Ali Hassan Joho, isiwe ni birthday ya kwanza umeorganize ya baba, hata mwaka ujao pia tafadhali tayarisha hafla kama hii hii, lakini twende Tana River ama kama Lamu ama kama Taita Taveta, lakini tusiregelee hapa Kwale. Na tumeona ukarimu wa watu wa Kilifi. Asanteni sana gavana wa Kilifi, na hii hafla ametayarisha, sisi tutaikumbuka siku zote. Tuseme ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga alipigania second liberation. Kwa hilo hakuna mtu ataliondoa. La pili ni kwamba Baba Raila Amolo Odinga alipigania ugatuzi ambao umetoa rasilimali kutoka Nairobi na zikaja mashinani. Baba Raila Amolo Odinga ni wa kupigania haki, hasa hasa haki za walionyanyaswa na waliodhulumiwa kihistoria. Kwa hivyo leo hii tunamwenzi baba na kupitia kwa chama chake cha ODM tutamkumbuka Baba Raila Amolo Odinga ya kwanza kwa kukilinda chama chake cha ODM. Tutakilinda namna gani? Tusikisambaratishe. Tusiseme ya kwamba tunataka chama cha Pwani. Bado hatuna nguvu ya kuwa na chama cha Pwani cha kupeleka uchaguzi wa 2027. Tujengeni chama chetu cha ODM jameni. Ali Hassan Joho, umetumia nguvu zako, umetumia rasilimali zako, umetumia akili yako kujenga chama cha ODM. Itakuwa si jambo la sawa kukihama ama kuhama nyumba ambayo umechukua muda mwingi kujenga. ODM, ODM. Kwa hivyo sisi tutakaa nyuma ya Ali Hassan Joho kukijenga chama cha ODM, kwa sababu chama cha ODM kinalinda ugatuzi. Je, chama cha ODM kikienda, huu ugatuzi utabakia? Are we sure ugatuzi utabakia kama ODM itasambaratika? Number 2, Ali Hassan Joho, tunakuangalia wengine, tunakuangalia utupe mwelekeo. The center must hold. Hatutatoka kwa chama cha ODM na tunakuangalia tukiwa hapa ndani ya chama cha ODM. Winners are never quitters. Usiogope kelele. Hii ni demokrasia. Ukiogopa kelele, tukikimbia, tutakimbia nyumba ambayo tumeijenga sisi wenyewe. La mwisho kabisa, sisi tutakusaidia kukujenga uende uwe rais wa Jamhuri ya Kenya, utoe jam na sisi tupande juu, kwa sababu ukiwa rais wa Jamhuri ya Kenya mawaziri si ni sisi ama ni kina nani? Kwa hivyo toa jam bro, toa jam, panda juu, toa jam. Ali Hassan Joho unapendwa, lakini tembea, tembea Kwale, tembea Lamu, Tembea Tana River, tembea Taita Taveta, watu wakujue wanakupenda. We want to solidify this block ya Pwani ili tukienda kwa meza ya kung'ang'ania uongozi, we go as equal partners. Sawa sawa, hatuwezi kwenda kama equal partners kama hatujashikana. Sitaki kuendelea zaidi ya hapo, mimi nataka kuhamia hapo. Asanteni, Mungu awabariki.
Sasa nataka kuchukua nafasi hii kabla sijamuita ndugu yangu Senator Boy, nataka kutambua uwepo wa mjomba hapa Saido. Mheshimiwa Saido